Nyinyi mliokoko hapa, wanaotusikiliza majumbani mwao na hata Wazanzibari kote nje ya nchi. Wiki hii iliyopita ilileta taharuki kidogo kwenye chama chetu, na sisi si chama cha kufunika funika mambo.
Sawa sawa.
Mna haki ya kueleweshwa, hasa kwa jambo ambalo halikuwafurahisha. Wiki hii iliyomalizika, kuna clip ilitembea sana iliyokuwa na maneno ya naibu katibu mkuu mstaafu wetu Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui. Hasa watu iliwakera na kuwaumiza sana, au uongo? Sasa mimi nataka niwaambie kwamba kukasirika na kuumia haikuwa peke yenu, lakini la kwanza nataka kusema wote ambao waliumizwa na kauli ile mlikuwa na haki ya kuumizwa na kukereka na kauli ile, lakini chama chetu kinaendeshwa kwa taratibu na mmetuamini viongozi wetu, au sio? Tulikaa katika kamati ya uongozi, na kwa sababu ya muda sitaki kueleza kwa urefu. Kwa hiyo watakaa wasubiri sana.
2000. Kureko kuna jamaa ngoja.
Safu iliyojipanga hii wajiandae kwa kazi moja tu, mwakani kuwang'oa, warudi walikotoka, waiwache Zanzibar kwa Wazanzibari wenyewe.
Kuna Musa hapa yuko hapa. Nasikia pale wapi sokoni.
Kwa hivyo ndio moja nataka kutolea taarifa.
Halo, wenyewe unanitesa? Tesikia?
Kwa hivyo naamini kama ambavyo viongozi wetu tumepokea, mmepokea ujumbe wa Mheshimiwa Nassor Mazrui na mmeridhika naye, au mna wasiwasi naye? Mmeupokea ujumbe wake? Waliopokea mkono juu. Asanteni sana. La pili nataka kulizungumza katika muda wangu huu mchache kabla sijamkabidhi jukwaa mwenyekiti. Ndugu zangu, tuko katika jimbo la Malindi. Jimbo hili linabeba makao makuu ya nchi yetu, lakini leo wakazi wa Mji Mkongwe na eneo hili la jimbo la Malindi wamefanywa kama vile wanapewa adhabu kwa sababu wako Mji Mkongwe. Mwezi mmoja huu uliopita, kuonesha kwa baba mdogo kazi imemshinda, kesha kwapua alivyokwapua, kesha kamua alivyokamua. Sasa leo anatoza ati tozo ya parking kwenye barabara za Mji Mkongwe. Pata kuona wapi duniani? Na nyinyi ndio wakazi wa Mji Mkongwe hapo, kwamba leo unakwenda dukani darajani, umeweka pikipiki yako ulipe shilingi 1000. Umeona wapi wewe duniani? Lakini mkazi wa Mji Mkongwe anaambiwa yeye alipe 30,000 kwa mwezi kulipia parking ya chombo, wakati yeye anakaa ndani ya Mji Mkongwe. Wamezoea. Huko nyuma walianzisha tozo za kukusanya taka wakati hawana taka waliokusanya.
Baba, nipe simu. Hebu iwashe niangalie.
Mji unanuka kwa uvundo,
Sijajua nini.
kuonyesha serikali ilivyowashinda. Bwa mdogo, wajua shida yake akishatoka pale Migombani akaelekea Mnazi Mmoja akarudi, hayajui ya watu. Ndani ya jimbo hili kila unapopita kuanzia majumba ya Michenzani mpaka Mji Mkongwe kuna foka makaro ya maji machafu na vinyesi. Yeye hata habari hana, hata anatangaza neema katika nchi hii. Sasa mimi ninachokuambieni wakazi wa Malindi na jimbo la Mji Mkongwe na eneo la Mji Mkongwe, wache wafanye wanaofanya, Wahesabieni mwaka wao mmoja. Tukishamwapisha tu Rais Othman Masoud Othman, upuuzi huu wa tozo za kipuuzi wote tunaupiga marufuku katika mji Mkongwe,
Mfungua nione picha yako. Nione picha yani. Ndio kule back picha. Sio nini
na si katika mji Mkongwe,
Lakini inaonekana simu yangu inadanganya. Ukisema kwenye kompyuta picha iko vizuri.
Zanzibar nzima.
Ndio nyinyi mnapiga simu kwa sababu unaangalia hapa nataka change direct.
Kodi za kipuuzi kwamba nyinyi kazi
Pale kupiga simu.
Ana nalalamika kwa mimi najua kamera hapa nataka naomba hii lakini huyu naye hajafungua.
imekushindeni, nchi mmeidakamisha, mmeiangamiza, leo mnakwenda kuwakamua wananchi maskini.
Nataka change light, nataka nijua nione lakini hapa
Ah, iko vizuri.
Haya tutayamaliza Oktoba
Angalia. Nilitoka nje kwa sababu baridi. Rekodi toka mwanzo, watoto wamerekodi yote.
wote walikuwa wote wale.
2025 baada ya kijana wa Mkuranga kurudisha kwao walikotoka.